Imbwa. Na usirudi yake tena hapa imbesile we. Hai. Acha nipatishe haya mubatu. Abena. Kwa hakuna hata jirani. Hai. Kumbe uko mkosefu. Uko mkosefu. Imbesile himbwa. Imbwa mwanamke. Tena hapa hapa hapa. Hapa njusi kanyigake. Hai. Nipatishe haya bure tu mubatu. Hai. Si niko na kutingiza ni leo nilianza mama yoyo. Ado kwanza. Kwenye mtu iko natoka ankia na kutingiza mpaka sasa au mshiki. Eh?
Alafu mimi sio mama yoyo. Haya, sema nakusikiliza. Maana toka kule kote umenifuatilia wewe. Haya, nimesimama sasa hivi nakusikiliza.
Mimi nashangala kule kote ulikuwa unisikilize. Vyote vyenye nilikuwa nakuita mako ulikuwa unisikie.
Si ndio umeanza kuniita tokea kule, ndio nimesimama sasa hivi nakusikiliza.
Hey, kiburi haikufai dada. Acha kiburi dada. Acha kiburi dada. Eh? Kiburi haikufai mtoto wetu.
Ndio nakusikiliza.
Eh. Sasa mimi nilikuwa na bezeni utafuta nafasi moja hivi tuongee. Recherche tu partager ma idée. On fait la partager.
Hebu ongea Kiswahili kwanza.
Hey, si Kiswahili niko nasema.
Sasa hiyo par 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 ndo nini?
Ah. Manake masumbulio. Tufanye masumbulio mimi na wewe. Tufanye masumbulio mimi na wewe. Partager des idées. Tuikale fasi moja ya poser. Eh? Relax. Eh? Tuikale fasi ya poser, tusumbulie mimi na wewe. Manake tuongee, tuzungumuze. On faut partager des idées. On partage. Unafuata? Hey, lakini hata vile manake hivi hauya tu nielewa. Depuis pale kote nilifikaka pale kwenu nikakuangalia ukanipita tena siku ingine. Dede nikakuja tena kukuangalia tena ukanipita. Huku unanipita pita. Hey. Mtu anaoneanaka huruma. Nisha kwa mtu mzima siwezi kufanya vitu vya kitoto. Na mtu mzima anafanyaka vya kiutu uzima. Vyenye biko poze bile mbulule. Eh? Vitu vile sawa, bile mukilila, byangine. Kweli ni mubula huyu. We si bakubwa tusemaki sana. Kuna miaka ngapi? Basi bakubwa hatuwezi kusema sana. Bakubwa tunasemaka kidogo. Na ile kidogo unakuwa udeyisha elewa kama huyu mkubwa iko na bezu ya nini? Sawa? Sio unaelewa. Ne? Unakuwa una comprendre muhimu wa vitu. Kuna fuata, eh? Hey. Yaani sa mtu iko nasema naona unaelewa.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Hapa nielewa ni bwana, umenielewa mzuri kweli baba. Hapana bibi chimbele chana bwana.
Nimekuelewa.
Kweli? Hey, merci. Si tu mechuba tutukumanyionga. Tuna franga. Kweli. Yeah. Oh la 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 la. Yo. Oh. Eh. Na kitu. Na kitu. Eh. Yeah. Aha. Yeah. Hey. No. Unipatie nimero yako ya telefoni. Eh.
Nipatie tu nimero yako ya telefoni. Naweza hata kukutumia hata ku message.
Namba ya simu. Ah, leta simu nikuandikie.
We. Telefone? Hey. Ushete simu. Simu yangu ilibakia kusharge.
Sasa nitakuandikia hapa.
Hey, hapa hakuna hata mwanafunzi mwenyewe kunapita na bike. Nisaidie hata bike. Niandike nimero yako.
Njoo nikuandikie.
Huku unanilumiza. Hey! Si uandike chini huku unaweza kunilumiza. Ndiyo. 83 92, oui, c'est ça. Merci. Andika na jina yako pale. Okay. I love you. Mbona unaenda mbio mbio? I love you. I love you so much. Swindenu nimero wilala. Hapa siwezi penda mtu wa kuvuta hapa. Acha tu ni bloki barabara, nitabloki njia, hakuna kupita. Banafunzi mpitie ngambo ya kule. Mupite kule. Hakuna kupita hapa, ni kwa nimero yangu.
Alafu majirani wako kwenu wanaonekana washamba.
Bana kwa bashenji ba ajabu. Hai, basi na ndio maana niko na besoin nikutengenezee kitu moja sa etage moja hivi. Hata deux niveau. Juu watu washiku na kuona. J des autres.
Alafu inaonekana na wewe mwanamke wako loko unaishi naye hata hajui mapenzi. Sasa hapo umefika. Nimefundwa nikafundika. Hey. Ah, tukaoge.
Besoin yangu ilikuwa nipate mwanamke saa wewe. Na nitakufanyia vya mingi sana hapa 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 hii eneo. Puh, mnikome. Mtasema sana hii mwaka, lakini kuniweza ngo. Acha nibambililie.
Mbona
Photoshoot la maana.
ndivyo
Kalala jelewi.
hapo ndo ndipo.
Mrushi.
Vipi?
Oya.
Nini jamani?
Oi. Ni yule mkongo atakuwa ameachana na yule nanilia, atakuwa ameachana na yule cheupe.
Mbona hatari?
Ile 4G ile. Ile baba inaitwa 4G turbo 50-50 mizani mibalance hivi. Je, anaweza kuubeba?
Sidhani.
Ha?
Ataweza?
Anaweza? Anaweza kweli.
Sidhani.
Nakwambia ni hatari. Ana mzigo.
Afaa yule mkongo, yule cheupe alikuwa anaendana. Amebeba nini sasa kile? Zigo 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 la nini lile bwana?
Acha jienjoy wewe.
Kazingua.
Acha jitupe, ajisikie raha.
Ataenjoy mama.
Yaani kinachofikia.
Ya.
Sawa. Mkongo kufilisika kiuchumi. Utaniambia.
Yaani wewe kuniita kote kule na mbio mbio na kuja ndio ulichokuwa unataka kuniambia? Haya, huyo mkongwe anakuhusu nini? Au anawahusu nini?
Shoga yangu, ulivyokuwa mzuri. Hivi unajiona kwanza au hujiangalie kwenye kioo? Hujai kujitizama?
Kinachokufanya na yule mzee pale mindevu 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 wa nini?
Hey, hapo hapo sikia nikwambie. Yaani pale kwa Mkongo nimefika. Kwa huyo mzee mnayemuona nyewe mzee. Yaani kwangu namuona sio yani kama kijana wa miaka mingapi. Sina mpango wa kubanduka, wa kuondoka. Yaani pale nimefika tena kama ni meli ndo nimetia nanga. Nyie mumseme mzee, mumseme sio na madevu. Kwangu yale madevu ndugu yangu yani naona sio kama nikwambie kama nini.
9 10, sikiliza. Kwanza yule demu wake, yule mwanamke wake alikuwa anaishi naye. Atakachokufanya huko mtaani, habari zinazoenea.
Nicheke mie. Atakachonionyesha mimi kipi? Alitumwa achike. Shoga mapenzi kupambana. Ameshindwa yeye sasa acha mziki nimuonyeshe mimi.
Hivi unamjua unamsikia?
Anacha kunionyesha? Anionyeshe nini? Kwanza cheti cha ule mzee anacho. Hana hata cheti chake cha kuzaliwa. Sasa mimi nataka nikipambanie mpaka chochote nikipate.
Huyo mkongo akakupagasha nini wewe?
Utajua ujui dada wewe.
Litapukutika hilo shoga yangu. Yaani litaisha.
Thubutu.
Habari ndio hiyo.
Nakwambiaje? Ili la kimanyema wewe.
Uko unaona hii nyama yenyewe tulikula. Sasa ndo nyama hii. We, nyama ilikuwa butamu. Nyama iko tokose. Nyama iko bien.
Kumbe ilikuwa tamu eh?
Acha we. Nyama ilikuwa sawa. Basi sinashinda hata ile nyama yenyewe tulikula pale ku restaurant. We, inashinda. Hii ndio nyama sasa yenyewe tulikula yenyewe tulikulaka jana.
Sema unajua nini? Yaani na huu mtaa unajua ni washamba sana. Yaani wale watu tunaokaa nao pale washamba afu wanaongea ongea maneno kibao. Na yule mwanamke wako wa kwanza na anaongea maneno ya kunitishia tishia.
Hii maneno yake alianza wakati gani?
Anasema ananitishia huwa kwa watu nikipita.
We, lakini mi watu wako bananitafuta na nini lakini? Nini yenyewe bako nanitafuta nayo? Eh? Mimi anijue nitakuya kumpiga hiki. Achunga ba.
Utakuwa kofia.
Acha mimi niende nimuone.
Subiri, unaenda wapi?
Acha niende nimuone.
Subiri sasa mimi
Ninaweza enda mvuruga kwabo sasa hivi nitapiga familia yote mzima.
subiri kwanza, kuwa mpole. Alafu mimi nitakuwa sikwambii vitu vyangu. Sasa sikia nikwambie, alafu kingine wanasema wanatuonea hivi jinsi ninavyokubebaga kwenda kukuogesha.
Eh? Wanatuonea wivu. Jinsi vyenyewe unipelekaga kuku dushu kwenda kuninawisha eh? Pale mwamona wivu eh? Wanaona dongo hao wanyonge. Tena usilegee. Eh? Sa vile venyewe wanasema sema ukitaka kusitisha wanawambia ongeza, ongeza. Ukitaka kusitisha na mimi nakwambia koleza, koleza.
Kwa hiyo mimi nikoleze.
Sana.
Basi nitazidi kukoleza. Alafu tunawaumiza wale.
Sana.
Tutawakomesha.
Endelea kukoleza zaidi na zaidi na zaidi mpaka wanaona donge hao wanyonge.
Wewe tunawakomesha lakini unajua?
Acha. Na hii mwaka nitawaonesha.
Tunawakomesha sana.
Eh?
Umeona eh?
Batalamba lolo.
Laba lolo.
Watalamba lolo.
Kwanza kilichokufanya wewe ukae mbali na yule bwana wako nini?
Pu, yule bwana kama wanasema Bwana Yesu atarudi, akirudi mimi ndo nitarudiana naye. Hivi unamjua vizuri wewe?
Shoga we, hakuna kitu kinaniumiza kama wewe kukaa mbali na yule mkongo.
Bibi we, siri ya mtungi aijuae kata. Mimi ndo ninamjua vizuri yule bwana, wewe umjui hata kidogo.
Yaani kwanza mnaendana. Yaani ukijiangalia tumili twenu basi mkiwa mnatembea wenyewe. Yaani hivi.
Wewe tena huyo.
Sio mimi ndo nakwambia hivyo. Kilichokufanya mwache yule mkongo, yule bibi mzee wa watu anakuja anambembeleza bembeleza pale anamnyanyasa nyanyasa ni nini?
Shoga yangu, hauna mtaka.
Nimtake wa nini mimi bwana wewe?
Ah, tuwekane wazi.
Inaniuma kukaa mbali na shoga yangu. Najua wewe mimi na wewe damu damu. Wewe ni ndugu yangu afu mimi siwezi kukuficha kitu. Yule bibi kwanza anavomkera mkongo, yani mimi sitamani hata kuwaona bwana.
Bibi achana naye bwana, hem twende na mambo yetu si. Ah, unaniambia baada uniambia vitu vya mama, niambia vitu vya kijiji.
Bana waka kwanza. Mimi mbele tulikuwa naanza kula tu hivyo. Bila hata kunawa. Mtu yetu abwata bwata ili tu be.
Nenda kuna kwanza. Unaona maji yenyewe ya moto haya.
Wewe huku unanipatia patia bumai bwa moto. Siyaona hata kwenye huko unanipa mai ya baridi. Huku unanizeekesha mapema. Huku napenda nizeeke mbio mbio. Hey, leo ni nini leo?
Leo nimekuandalia chapati na mayai.
Hai! Chapati na mayai. Huku unanitia vitamini ya mingi. Vyenye mimi siyawahi hata kupewa. Yote mavitamini.
Unasikia chai inavyonukia hivi?
Ehe. Hey.
Ya nini?
Nimetia mdalasini, mchaichai, tangawizi.
Vyote vyenye ulitia mungalasini na taichai na tangawizi. Ehe. Hey! Huko nanilunguza?
Hey, sorry.
Hey! Sorry njoo na sorry njoo bwana hapo eh. Hey, kumbe huku nungine bwana mwenye kunaitwa sorry. Sasa wewe huku namsema sorry kwenye niko sorry.
Sorry manake samahani.
Samani ya nani?
Pole. Basi pole.
Ushuku na nitaya ba sorry ba.
Ah, kunywa. Sawa.
Hapo sasa. Ehe. Huku nanyongezea mapwete. Huku nanyongezea mapwe. Na mimi nitakuongezea mapwe. Nitakuongezea mapwe.
Hebu niambie kile kinyimbo chako.
Ile yenyewe niko naimba. Lolelo ondi lwa njakaye, lo ondi lwa njakai, lolelo ondi lwa njakai ne.
Yani hapa lazima nitajua kikwenu akiamu.
Alamba tam.
Kumbe ndio unajua nyimbo nyimbo eh?
Chimi naangalia kama TV umu mwangu. Naangalia kama TV umu mwangu. Mapenzi.
Una enjoy eh?
Hey, hey. Sasa hii ni saa ya kazi. Saa ya bulo huko tu huko. Huya huko twende mkazi deja.
Kazi wapi bana? Kwani wewe hujui leo Jumamosi?
Twende mkazi we saa ndio muda hii.
Mkazi wewe hujui kwamba leo Jumamosi?
Eh?
Jumamosi, yani leo Jumamosi twende kazini.
Le hey! Hata huko napenda usema leo ni samedi. Ah. Mimi sijui kama leo weekend bwana. Hey! Mungu wangu.
Mimi juzi nimekuja pale kwako na kugongea mlango saa 7 na kusikia ndani huko. Baby nini? Mkongo nakuita Mkongo, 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 twende kazini. Unaongea nikwambia umelogwa wewe, unanikatalia wewe umelogwa.
Hey. Ah. Mambo ya kulogwa inatoka wapi? Nani aliniroga? Bi wa mreti bini ekina beni walokai. Nani aliniroga?
Sasa zigo lako pale nyumbani pale.
Ukienda masuala ya asa nilirogwa pale njoo kwenye uko nakosea. Nilirogwa namna gani?
Haya, nenda kazini.
Kumbe leo ni weekend, Mungu wangu mtu atakula nini? Hey. Mi sina hata habari, sina hata. Hey. Hey. Sasa. Nilikuwa nasema hivi. Unisaidie kwanza timu ya 5000 pale. Au 10,000.
Na muda mwingine kaka sikuelewi maneno yako haya.
Nitakurudishia franka yako. Nisaidie hata 10,000 ama 5000. Nisaidie.
Sasa kuna maneno mengine mimi nakuwa sikuelewi unajua.
Niwasabi juu ya 10,000, 10,000 ama 5000, 5000 ama 10,000.
Hela.
Hela.
Nataka hela.
Mbili umu bwana. Hela.
Sasa ndugu yangu, unaona hii simu inajichukulia selfie hapa. Si unaiona? Hii ndo nimenunua mpya. Jasho la kazi. Hapa sina hata shilingi 100. Hapa nakula selfie, Facebook, Instagram tunakutana. Ya nani basi tupige nayo kidogo.
Nilikuwa sema tu unisamee, nitakurudishia franga yako.
Nimekwambia sina hela.
Aya.
Wewe umuhimu wa kazi hujui, wewe unajifungia ndani na mkeo, zigo lile pale. Ukiambiwa ile sio size yako utaki. Wewe umemwacha mtoto mzuri yule pale kipotabo mnaendana, mtoto rangi nyeupe ukisimama hivi unapata iko kabisa imekaa hivi engo. Unakuja kuchukua mtoto mrefu huyo hapa, wewe mfupi. Wapi na wapi babu? Maisha mahesabu.
Mama, tuongelee maswala ya kazi. S'il vous plaît, tuseme juu ya kazi. Usiniambie juu ya swala ya mzigo. Ukiniambia vya mzigo tutavurugana. Haki ya mwa. Hivi nakuchorea kweli hivi. Ukiniambia maswala ya kazi mimi na wewe tunaweza vurugana hapa hapa. Hivi tuna tune ana inu ichangabi. Maswala ya kazi njoo usiniambia hapana.
Basi sikiliza, leo Jumamosi weekend hamna kazi, jiachie mwanangu. Toka bana.
Toka fyoto. Mbesile. Puh. Kama toka.
Bwana usiuende usinunulie makelele hapa, si kwangu hapa babu, nini unataka nini?
Ni tamaa yenye uko unanisikilia tamaa. Sawa biishe. Ni tamaa huko unanyonea.
Alafu unaongea sana wewe.
Unanyonea tamaa.
Wewe mwenyewe hutaki kufanya kazi, umejifungia na lizigo lako kule, unataka nini sasa?
Sawa.
Nenda bwana wewe. Ngoja kutilia tena makelele hapa weekend, mtu anajichukulia selfie tukavimbe huko Facebook, unakuja kunitilia tena makelele mimi hapa.
Gunia tatu pale zimeenda wapi na gunia nne zilizokuwepo hapo zimeenda wapi? Kuna huo mstari.
Gunia tumezi squeeze kule.
Sasa kwa nini mziweke huko? Hapa mnaona hakuna magunia yoyote yaliyoko hapa. Na hapa mtu anapokuja moja kwa moja jicho lake linalenga mlango, anatakiwa akute mzigo umepangwa hapo. Sasa kwa nini mmezitoa hizo mmeenda kuzificha huko?
Kwa sababu zimekuja mpya zile za kutoka Bagamoyo, kwa hiyo tumeziweka kule hizi hizi tuweze kuchanganyia.
Salala. Wewe bwana unataka kuficha huko.
Bosi, siwezi kuficha makosa.
Bwana unataka kuficha makosa, mimi tutakosana.
Bosi, unaniamini mimi?
Tutakosana.
Baba. Njoo ile kweli yenye kwa kwambia. Ile njoo kweli vraiment.
Jackson, wewe taarifa zako bwana ninazo.
Bosi, naweza nikaendelea na kazi?
Wewe endelea na kazi.
Nashukuru sana.
Taarifa zako ninazo. Kwa sababu unavokula bata huko mtaani kwa ofisi yenyewe hii, si utakuja utaimaliza wewe?
Basi useme bata gani niko na.
Gunia nne hapa taarifa zake kamili sina. Hizo gunia zimeenda wapi pesa zake?
Pesa ya hii gunia ine yenye uko nasema wewe. Nilisemaka niliambiaka huyu bwana. Nikaambia hapana, nilipata shida kulupango, ndio nikaambia huyu bwana huyu.
Ulimwambia huyu, lakini kwa nini taarifa ikuja kwangu?
Sasa na wewe useme kweli, sema mwambie bosi kweli. Hii nakwambia ndio kweli.
Wewe hawezi kusema chochote huyu, si mnalindiana uovu? Wewe bwana una wanawake zaidi ya watatu kwa ofisi hii, si utamaliza ofisi yote? Una mama kubwa,
Kwa basi kuwa na mama kubwa njoo nini?
una kidogodogo sijui chembamba cheupe, una mweusi. Sasa si una balaa, utanimalizia hii ofisi wewe
Hapana. Maswala ya banamuke batatu si ni vyangu ya familia.
ya familia, lakini ndo unaathiri ofisi sasa.
Haihusiani na kazi.
Bosi, labda mimi nikuambie ukweli.
Ndio.
Sawa eh?
Museme kweli, sema kweli.
Mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Sema kweli.
Acha niongee ukweli. Sawa.
Ongea.
Ukweli ni kwamba bwana huyu ana wiki hajakanyaga hapa.
Haya.
We bi abi.
Sawa? Huyu bwana kafungia zigo hilo.
Bwana bwana.
2x2 filter 50 to 50 imekaa level hiyo.
Abikuangalie vile. Hapana patro, ile yote ni kupenda buchonganishi, kuna nichonganisha. Hai. Bosi, mimi sina hata kosa hata hii, hata kweli ya Mungu.
Bwana Jackson, hapa ndo yaishe.
Eh? Sasa yaishe namna gani?
Hapa kazi huna tena.
Hey.
Kazi huna tena. Bwana we endelea na kazi.
Boss. Boss.
Najua kesho, kesho kutwa utakuwa na kuna mtu naenda kumtafuta huko, nikielewana naye nitakuletea mwe wawili.
Huyu ndo fire off.
Lakini huyu bwana fire off.
Okay.
Hana kazi, yaishe.
Safi sana boss.
Tumemalizana.
Hapana.
Wewe nitakulipa siku mbili double overtime. Kwa hiyo wewe hapo endelea na kazi.
Itakuwa nzuri sana hiyo.
Hey.
Jackson baba, tutaonana inshallah.
Hapa baba patro, baba yangu. Hapana baba patro. Nilikuwa nasema unisaidie baba. Haya kweli kwa boss.
Sasa huu ndio muda wa kurelax ofisini. Nipewe upele nijikune.